Asifiwe. Wanasema mpaka dhiki kuu iwakute, sio? Kama unataka kujua, njoo kesho, njoo kesho kutwa usikilize dhiki kuu itakuwaje. Bwana Yesu atusaidie. Namshukuru Mungu kwa sababu ametutoa Mwanza na tunaendelea kuwepo hapa na tutaendelea kuwepo. Tafuta sehemu nzuri ukae na kuendelea. Neno la Mungu linasema hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo haya yatakuwa lini, nayo nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwepo na njaa, matetemeko ya nchi mahali mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Wakati huo watawasaliti nyinyi mpate dhiki, nao watawaua ninyi, mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa kwa ajili ya jina langu. Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Asifiwe Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Hebu mpigie Yesu makofi kabla hatujaendelea. Biblia inasema wanafunzi wa Yesu walipokutana naye wakaona wamuulize mambo haya, wakamuuliza, tunaomba Bwana Yesu tuambie nini dalili yako ya kuja na dalili. Lakini atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Na habari ya ufalme kama tunavyohubiri itahubiriwa mahali pote ili uwe ushuhuda kwa watu wote. Hapa tunaweka ushuhuda tunapohubiri Injili. Sema amen. Bwana Yesu atusaidie. Nataka nikwambie kuna mambo yafuatayo kabla sijaenda kuhubiri sana. Kuna mambo yafuatayo. Kuna kuja kwa Kristo kulichukua kanisa. Haleluya. Kuna kutokea dhiki kubwa wakati kanisa limeisha kwenda. Kuna jambo lingine, Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Linaitwa dhiki kuu. Dhiki kuu. Kanisa la Bwana litakaponyakuliwa, napenda unisikilize vizuri. Acha ile mambo ya laini laini. Oh, Yesu atakuja, atatuchukua wote, tutakwenda mbinguni. Nataka nikwambie Yesu anachukua wateule watakaokuwa tayari, waliosalimisha maisha yao, wakaacha dhambi. Hao ndio watakaochukuliwa. Yesu hawezi kumchukua mlevi aisee. Yesu hawezi kumchukua mzinzi. Yesu hawezi kumchukua mchawi. Watakaochukuliwa ni wale waliotoa maisha yao kwa ajili ya Kristo. Halo? Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Yesu, hizi dalili tunaziona. Haleluya. Wengi wameona matukio mbalimbali. Ubakaji umeathiri watu. Ulevi umeathiri watu. Madawa ya kulevya yameathiri watu. Bangi zimeathiri watu. Ushirikina umeathiri watu. Uchawi umeathiri watu. Bwana Yesu atusaidie.
Yesu anawaambia wanafunzi, angalieni mtu asiwadanganye, mtu asiwadanganye. Ule mwisho bado, lakini matukio ya mwisho yanaonekana. Watu wengi wanasalitiana, upendo wa wengi umekoma. Bwana Yesu atusaidie sana.
Panda itapigwa, wafu tuliowazika katika Kristo watafufuka. Hebu sikiliza hapo, hebu sikiliza hapo. Wafu waliokufa walevi, wafu waliokufa wakazikwa wakiwa wachawi, hawatafufuka siku ya unyakuo, watasubiri siku ya mwisho. Watakaonyakuliwa, watakaofufuliwa, watakaokwenda ni wale ambao wanachapa wa Yesu Kristo. Haleluya! Naomba msibishane na watu hao, hebu acheni wakubisha, hebu rudini kwenye mkutano huku, achana na mtu asiyemjua Mungu, maana wakati huu ni wakati wa kumjua Mungu. Wakati huu sio wa kubishana na watu, maana hata Yesu alimwambia huyu ni fundi seremala. Walikuwepo watu wa namna hiyo. Usicheze na watu wasiomjua Mungu, achana nao, gharika linakuja. Atusaidie Yesu. Haleluya. Parapanda nimesema itapigwa. Wanafunzi wanauliza, wanataka wajue, na Yesu akawaambia mtaziona dalili hizi. Nafikiri wao walikuwa wanategemea wapewe siku, wapewe tarehe, wapewe mwaka kwamba narudi kesho kutwa, ili waanze kujiandaa. Biblia inasema.